Huku viongozi wakizidi kutofautiana kuhusu ni nani msemaji wa kisiasa wa eneo hilo kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki. Leo hii gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amemshutumu Gachagua kwa madai ya kuligawanya eneo hilo, huku muungano wa wafanyabiashara kule Nyahururu nao ukimtetea naibu wa rais. Wakati huo huo, Profesa Kindiki amezungumza akisema sasa ni wakati wa kuchapa kazi. Mwanahabari wetu Arnold Adidi anatuarifu kwa kina zaidi.
Kwa takriban majuma mawili sasa, nyufa za kisiasa zimeendelea kudhihirika wazi kwenye eneo la Mlima Kenya, huku naibu wa rais Rigathi Gachagua akijipata kwenye njia panda baada ya zaidi ya wabunge 44 kutoka eneo hilo kutangaza kuwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ndiye msemaji wa eneo hilo, huku akijitenga naye Gachagua. Na hata kabla ya wimbi hilo kutua, viongozi zaidi wanaendelea kujitenga na Gachagua, wa hivi punde akiwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru, ambaye anasema kuwa hayupo tayari kumuunga mkono naibu wa rais.
Na kiongozi asije akafikiria yeye tu peke yake ndio anaweza ongoza watu wa Mount Kenya. Mount Kenya iko na option, Central Kenya iko na options, watu wanaweza jitolea, bora sisi tuwe ndani ya serikali.
Kadhalika, Waiguru anasema kuwa wakazi wa eneo la Mlima Kenya hawako tayari kuwa nje ya serikali na kwamba kumuunga mkono naibu wa rais Rigathi Gachagua kutakuwa sawa na kujiunga na upinzani.
Watu wa Kirinyaga ni watu werevu sana, na usije ukadanganywa tu kwa sababu umefika Kirinyaga ukapigiwa makofi ati utakuja uwabebe wote uwapeleke kule unataka. Hawa watu watakuangalia na kwambia tu, hata ukisikia nikiwauliza sasa, mtu akikuja hapa waambie, mtanipatia kura, hivyo ndio wanajibu.
Wakati huo huo, Profesa Kindiki amezungumza akisema sasa ni wakati wa kuchapa kazi.
Wizara yetu ya usalama wa ndani ndio pia inahusika katika mambo ya kushirikisha wizara zote za serikali katika masuala ya maendeleo. Ndio naona tunaenda kuona hiyo maendeleo, kwa sababu tukitoka hapa turudi Nairobi, wale maofisa wa serikali watabaki hapa, County Commissioner, DCC, au ndio watatusaidia kuhakikisha contractor bado ako site.
Haya yakijiri, muungano wa wafanyabiashara katika eneo la Nyahururu kwenye kaunti ya Nyandarua umejitokeza kumtetea naibu wa rais, huku ukimsuta kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kwa madai ya kumkosea heshima na kueneza uvumi usiofaa kumhusu naibu wa rais. Francis Njega ni mwenyekiti wa muungano huo.
Hao wajumbe wanasema ati deputy president ya maneno ya Kindiki nini? Sisi hatujui Kindiki, tunajua Gachagua. Sisi hatujui Kindiki kama watu wa Mount Kenya, tunajua Gachagua. Gachagua ndio tulichagua. Kindiki ni minister na Kindiki yeye ni mtu wa kupewa kazi ya ofisi. Kwa hivyo afanye kazi ya ofisi, hii ya siasa achane naye.
Mgawanyiko huu unapozidi kushuhudiwa, wengi wanasubiri kuona mkondo utakaochukuliwa na naibu wa rais katika juhudi za kutuliza joto la kisiasa katika eneo la Mlima Kenya.
Ichung'wah atuambie hiyo nyoka ni gani? Kama ni yeye ako na nyoka, kama yeye ni mganga, atuambie.
Arnold Adidi, TV47.
Tukiachana maana hayo.